Karibu Tuzo Online.
Chuma sasa hivi inapangiwa Katari. Unyama wa Afrika lakini tunakwenda Asia.
Wanasema ndo
Sisi roho zinatuuma. Tunaona vipi wazee wetu? Huyu ni mtoto mdogo sana. Nyinyi mmepata pressure ngapi mpaka Yanga kufikia leo hapa? Kwani Simba na Yanga kusema kuchunguzwa si imeanza leo? Ili kuja marefa, ili kuja si upangaji wa ratiba, vitu kibao. Yaani wale wazee kutoka mbele, kuna watu wanakuwa 100% salama. Wewe unawashinda tu kuwasogelea kwa sababu wazee washamaliza kila kitu na washamtaja mbaya nani mpaka ile hali imetokea. Jemedari Simba na Yanga kuzipasua ndo maisha yake. Mpira wetu ukiuangalia upande wa pili hauwezi ukaushabikia. Wa Simba walitaja mpaka watu majina na vingine viongozi wakubwa walichukuliwa sheria gani au wale viongozi waliwachukulia sheria gani? Wewe visikilize afu viache, kwa sababu hiko kitu unachokitaka wewe hakiwezekani na iko kitu ambacho haukitaki wewe vile vile hakiwezekani.
kama vilivyo.
Wasemaji wa Yanga na huko na kazi nyingine. Mbona watu hawajaongea hilo jambo? Lakini hayo mambo ya familia sijui ni na nini, ukienda nyuma ya pazia utaenda kumgusa mpaka Mbeya City, kwa nini kashuka daraja?
Wala hakupi tabu.
Sasa nitashangaa Singida ambayo imeenda kutesti wachezaji kufungwa na Yanga. Mawazo ya Jemedari hayawezi kuharibu ubora wa Yanga.
Wazee sasa.
Mawazo ya Jemedari sio kauli, sio sheria. Yaani sio sheria, sio amri. Sasa kwa nini Jemedari? Wazee wa Yanga wangekaa kimya tu basi, kwa sababu Jemedari sio Yanga, hata si Simba anatupasua.
Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea baada ya Yanga kucheza na Singida Black Stars hapo jana. Tumeshuhudia wazee wa Yanga wakitema cheche, wakizungumza ya kwao, lakini mnyama pia Ahmed Ally pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Zubeda, wao wanaelekea zao Qatar. Miraji, kwema?
Kama kawa na makochari, kama kawa record.
Siku moja ushai kuwaza na wewe unasafiri sababu ya Simba kama hivi, labda inafanyika draw Qatar na wewe umo kwenye msafara?
Kusafiri kwa sababu ya Simba nishasafiri
Kwa maana nje ya nchi basi tuweke sawa hivyo.
nje ya nchi. Nishasafiri.
Hadi nje ya nchi.
South Africa nimesafiri na Orlando.
Mechi na ulienda? Bwana, mimi sijawahi kujua.
Wewe tu dogo Tuzo, we sijanja. Kusafiri kwa sababu ya Simba nishasafiri.
Ulipanda mwewe au gari? Basi.
Mimi nina familia kubwa wewe. Wanangu African Joy wapo rafiki yangu, mimi nipande basi. Wewe vipi babu wewe?
Siku na ile ilikuwa usafiri wa pamoja ile. Hivi ni mechi ya Kaizer sijui na Orlando.
Mimi nina familia kubwa, mimi nina familia kubwa. Yaani mimi ukinikuta South Africa na familia yangu African Joy.
Daraja tu mwewe.
Oya we. Hawa wachekeshi.
Haupati tabu.
Au la familia, yani ukisikia la familia, la familia.
Na familia kweli.
Ya, la familia kweli.
Hawezi kuacha uteseke.
Hawezi kuniacha mimi niteseke na mkubwa Kipala na Iladi, si unaona, na brother Hamisi yupo zake Bedford UK huko. Nateseka vipi mwanangu Tuzo wakati wanajua kabisa kama mdogo wao anatakiwa afike sehemu fulani kulienda kuliangalia chama lake la mnyama.
La mnyama. Bwana, draw kesho na Ahmed Ally na Zubeda ndio ambao wanaenda kwenye draw kule Qatar.
Dogo Tuzo. Muhimu Ahmed Ally mtendaji lazima waende, ni kitu kimoja kikubwa sana afu kitu kimoja kizuri sana. Chuma sasa hivi inapangiwa Katari. Unyama wa Afrika lakini tunakwenda Asia.
Wanasema ndo fahari pekee mliobaki nayo kwa sasa.
Nani sisi? Hayo ni maneno Tuzo, hayo ni maneno yapo. Yapo na yakopeki. Si unanielewa? Hakuna mtu yote wa Yanga anaweza akakubali ubora wa Simba au akakubali maona mwelekeo wa Simba. Kama atakubali kwenye moyo wake. Wapo wanaokubali lakini ni wachache. Na hao wachache wenyewe wakiongea kwao inakuwa ni dhambi.
Wakiongea kwamba hapa Simba umetisha.
Ukweli kuhusu Simba ni dhambi. Lakini sisi ubora wa Yanga tunaongea kwa sababu haufichiki. Kwani kauli yangu mimi ndio itanyima matokeo Yanga? Au kauli yangu mimi ndio itazuia ubora wa Yanga? Dogo Tuzo.
Kwa zenu Asia.
Asia, vitu vya Afrika vinaenda kufanywa Asia ni mabadiliko. Kwani wewe hujaiona fainali ya Super Cup ilienda kuchezewa Saudi Arabia? Si uliiona? National Ahli na Zamalek.
Nazama leke.
Ya. Ni ukuaji wa soka. Unaona kabisa kama Afrika tunafuatiliwa pakubwa sana. Sijui unanielewa eh. Kwa hiyo Ahmed Ally Na Bi Zubeda ni kitu kimoja kizuri. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, waende salama warudi salama.
Miraji, nikinukuu kauli yako ambayo ulizungumza wakati mnyama anaenda kule Liti Singida, ulisema Singida akicheza yeye kama yeye, Simba anaweza akamfunga Singida hata goli 7-0 akicheza Singida kama Singida. Juzi baada ya mechi ya Singida na Yanga, maneno mengi yamekuwa familia familia. Wewe umecheki mpira, umeona kuna ufamilia ambao umetumika,
Unajua Tuzo, mpira wetu ukiuangalia upande wa pili hauwezi ukaushabikia kabisa. Mimi naangalia sana kimbinu, kocha kafeli wapi, kocha kafaulu wapi. Umeona, mimi nilivyoona kikosi wala sijastuka kwa sababu ni taaluma. Umeona, ni taaluma yake kocha wa Black Star. Yeye ndo anakaa na wachezaji, yeye anawajua Yanga kuliko mimi kwa sababu yeye kakaa darasani. Umeona, naondoka na mchezaji gani? Ushanelewa? Lakini akifeli mbinu yake ndo tunakuja kumchambua kwa nini kafeli. Umeona? Naye mwenyewe alienda kuthibitisha kama kuna wachezaji alienda kuwapa nafasi ambao huku nyuma hakuwapa nafasi. Mimi kwangu mimi kile kitu sikukipenda sana kwa sababu daraja la Yanga hauwezi kwenda kumtesti mchezaji.
na watu wengi ndo wanahoji hapo, kwa nini mabadiliko yao kwenye hii?
Yani sawa sawa silaha umeenda kuitesti kwenye uwanja wa vita. Ile ni hatari. Inaweza kaa ina mapungufu, inaweza isikupe kile kitu ambacho unachokihitaji wewe. Kwa hiyo mimi naangalia dakika 90, alifaulu wapi, alifeli wapi. Kwangu mimi cha kwanza alifeli kwenda kuwatesti wachezaji mbele ya Yanga. Umeona? Alivyoingiza wale wachezaji ambao sisi tunawajua kina Bada, umeona kina Trabi, umeona kina Soa, wanaenda kupata goli moja na Singida walipishana kidogo na Yanga. Kwa hiyo tukaona kama angepatikana wengine, umeona upishano ungekuwepo. Ila sishangai Yanga kumfunga Singida. Nimeiona Singida bora ikipishana na Yanga na imefungwa. Sasa nitashangaa Singida ambayo imeenda kutesti wachezaji kufungwa na Yanga? Sishangai. Ushanelewa? Ila kitu ambacho kinachonishangaza ni maneno ya kocha wa Black Star. Niko ndo mimi kinachonishangaza.
Hapo ndo shida inapoanza kwako,
Yaani kimbinu ndo inanishangaza mimi. Lakini hayo mambo ya familia sijui ni na nini, ukienda nyuma ya pazia utaenda kumgusa mpaka Mbeya City, kwa nini kashuka daraja?
wala
Ya! Ukienda nyuma ya pazia utaenda kumgusa mpaka Lipuli, kwa nini kashuka daraja? Hautolipenda ili soka letu. Kwa hiyo ya nyuma ya pazia tuyaache. We angalia jana ule upepo ulivyoenda, inafika tua watu wanaenda kumtaja mpaka jemedari kwenye maiki. Mawazo ya jemedari hayawezi kuharibu ubora wa Yanga.
Wazee sasa
Mawazo ya jemedari sio kauli, sio sheria, yani sio sheria, sio amri. Sijui unanielewa? Mawazo ya jemedari haiwezi kuzuia Yanga asipate ushindi. Na hajaanza kuongea leo. Kwani jemedari alikuwa anawapasua Yanga tu? Si mara ngapi anatupasua mnyama? Mara ngapi anatupasua? Mara ngapi anatupasua? Hakutupasua ile issue ya Chamazi ile tunacheza na nani? Na Mashujaa.
Mashujaa,
Kuna ushamba fulani ukafanyika kufikia vilizi sijui
shabiki kaingia
Jemedari Simba na Yanga kuzipasua ndo maisha yake. Na ukija kuangalia kitu anachokiongea jemedari, tujiulizane mimi na wewe cha uongo?
vile anavyoviongea,
Tuulizane mimi na wewe wa uongo.
asilimia kubwa anaongea vitu ambavyo vipo,
Sasa kwa nini sasa inakuwa kama kafanya dhambi? Au kama kaua mtu?
wamemsema
Unajua bwana, nikwambie kitu kimoja Tuzo, hizi timu hazipendi kabisa kusemwa. Asili ya Simba na Yanga hazipendi kuambiwa ukweli. Hiyo ndo asili ya kwanza. Asili ya Simba na Yanga ni kusifia tu. Ndio maana utasikia hilo jambo la kifamilia, kwa nini tusiongee ndani? Mbona mpira wenyewe unachezwa nje? Simba na Yanga asili ya kwanza bwana Tuzo, yani zisifie tu.
zisifie tu.
Lakini ukiongea ukweli ni sumu. Ushanielewa? Ni sumu. Ni sumu sana. Kwa sababu unajua kila mtu ana maoni yake. Jemedari yeye kaona position yake ni ile. Ukimsikiliza unamwona ana kitu. Sijui unanielewa? Kwani yeye kaanza kuongea jemedari, wazee wa Simba unakumbuka ile mechi na Yanga?
Na wanauliza wazee wa Yanga, mbona siku 7 zimepita kimya?
Subiri. Wazee wa Simba walitaja mpaka watu majina na vingine viongozi wakubwa walichukuliwa sheria gani? Au wale viongozi waliwachukulia sheria gani? Maanake mtu sumeenda kumchafua, kwa nini walikaa kimya? Tuseme ni ukweli. Sasa kwa nini jemedari? Da, nimecheka sana jana.
Miraji, unajua mimi kuna kitu ambacho huwa kinanichanganya sana. Wazee wa Simba, wazee wa Yanga. Hizi ni silaha kwa hizi timu au wao ndo huwa wanaamua? Kwanza kitu ambacho huwa nakiona, wazee wakiwa wanaongea huwa hawavai jezi kabisa.
Yale ni maamuzi yao. Yale ni maamuzi yao kwa sababu tunawajua kama hawa ni kweli ni wazee wa Simba, hawa ni wazee wa Yanga. Kwa hiyo wavae jezi, wasivae jezi. Unaweza watu wangapi wanavaa jezi za Simba na watu wangapi wanavaa jezi za Yanga, na tunawajua kabisa huu sio Simba ila anatafuta upepo.
Wanajulikana.
Huu sio Yanga ila anatafuta upepo. Wangapi tunawajua? Eh?
Wengi.
Wangapi?
Wengi. Walizungumza wazee wa Simba, sasa hivi wametoka wazee wa Yanga hadharani. Kwanza wanauliza wazee wa Simba zile siku 7 zimepita, imekuwa kimya. Wanasema tarehe 8 inakuja tena nyingine. Lakini pia wamezungumza kwamba kwa nini Yanga ndo inasemwa sana, na wakamtaja Jemedari hapa. Hawa wazee kwa nini huwa wanatokea kwenye hizi nyakati?
Unajua kitu kimoja Tuzo nimekwambia hapo. Hili soka letu ukiujua upande wa pili unaweza usilishabikie. Hili soka letu ukijua upande wa pili, kama ndo unataka kuingia kwenye hili soka letu, huwezi kuingia. Lina mambo ya ajabu sana upande wa pili. Wale wazee wanaongea kweli ni wa Simba na wale wengine wanaongea kweli ni wazee wa Yanga.
Kwanza hicho cha kwanza.
Kwa sababu tunawajua. Umeona eh? Tunawajua. Sisi tunakuja, wao ndo wanatukaribisha. Umeona? Na hakuna kitu chochote yaani kisokuwa na wenyewe. Wale ndo wenyewe wenye Simba yao ndo wenye Yanga yao.
Hawa wazee
Hey! Na hata hao viongozi wanajua.
kwamba hao ndo wenyewe
Ndio maana wakiongea, wewe angalia kiongozi gani anawajibu. Ndio nitajie.
wote wanakaa
Sasa kama ingekuwa sio wenyewe, kwa nini hawajibu? Nani anaipenda? Nani anapenda? Yaani wazee kama wale waongee labda vitu tofauti, alafu sio asiwajibu. Wanashindwa kuwajibu hata kama wakiongea vitu tofauti, kwa sababu ndio wenyewe. Na hata hao viongozi ambao wanavyoendesha hivi vilabu ndio wamekaribishwa na wale, ndio maana wanakaa kimya. Umeona, waongee pumba, wasiongee pumba, wao hawaongei chochote, kwa sababu wanajua wale ni wenyewe.
kimya,
Ushanielewa?
wenye maamuzi ya mwisho,
Sasa tuulizane mimi na wewe, kwa nini wanapenda kuongea katika nyakati ambazo umeona sio sahihi? Kwa sababu mimi naona sio nyakati sahihi.
nyakati ambazo wanatokea
Sio nyakati sahihi ambazo wanazozitokea, sio nyakati sahihi. Kwa sababu unaongea mwisho wake unapata majibu gani? Ile issue ya Simba tumepata majibu gani? Na kuna watu walichafuliwa mule. Haya, na hii ya Yanga, si kuna watu wametajwa mule, utaona kama kuna majibu yote yatapatikana. Umeona? Kwa hiyo wewe asikilize tu afu yaache.
itabaki hivi hivi kama yalivyo.
Yaache tu, sikiliza afu achana nayo, kwa sababu siku zote hayana faida.
Ila kuna namna ambavyo timu zinafaidika kutokana na wao kuja mbele kuzungumza vitu.
Timu, kuna baadhi ya viongozi wanafaidika. Kwanza kuna maovu yao wanafichiwa, hata kama walifanya wao vibaya. Wazee tayari washawatetea na wazee tayari washataja upande gani uliosababisha lile tatizo. Kwa hiyo kuna watu wanakuwaga salama sana wale wazee wakitoka mbele. Yaani wale wazee wakitoka mbele, kuna watu wanakuwa 100% salama. Wewe unawashinda tu kuwasogelea kwa sababu wazee washamaliza kila kitu na washamtaja mbaya nani mpaka ile hali imetokea.
Wapo kazi kwako sasa, uchague uende kwa kiongozi au kwa mbaya alo.
Hey, brother. Mimi nimeshangaa sana yani kuona kuona Jemedari ndo kama kawadui wa kwanza wa Yanga. Nimeshangaa sana. Kwa sababu kauli yake Jemedari sio sheria, sio amri. Jemedari haiwezi yani Jemedari hawezi kuzuia ubora wa Yanga.
Wanasema kwa nini awe CEO?
Unakumbuka kuna mwaka mmoja si Shafi Daudi alituambia underdog. Kwani alikosea?
Na mlimsema sana kipindi kile, mlimvaa.
Kwani alikosea? Mimi nakuuliza, alikosea?
Akukosea.
Hakukosea. Sisi Je Saul alikupa atufikirie daraja. FC Vita alikupa tufikirie daraja. National Ahli alikupa tufikirie daraja. Si ndio tunakuja, wao washakuwepo. Kwani alikosea? Hakukosea.
Kitu alichokiongea ni sahihi, lakini angalia watu ambao wasiojua mpira walivyoruka naye na wakamtafsiri vibaya. Lakini ubora wetu sisi kutambua wale ni bora, lazima tupambane nao, ndio maana tulivuka. Sio kwa sababu ya Dauda. Kauli ya Dauda ichezi, wala sio amri, sio sheria. Ye kaongea ukweli.
Na ni maoni yake,
Kama Simba ili kundi alopangwa Simba, ye ndo mdogo. Ni kweli kwa kipindi kile hauwezi ukalifikia daraja la Jesaula wala la FC Vita wala la Ahli. Ushanelewa? Ila sisi ndo tunakuja. Tunajua nini nyie ni bora na sisi tunataka tuwe bora. Ukitaka kuwa bora lazima upambane na mtu aliyekuwa bora. Ndio maana Bwana Tuzo sisi tuliweza kwenda robo fainali kwa sababu tulijua tunaenda kupambana na watu aina gani. Dauda yeye ni mchambuzi, umeona kachambua yeye ni kwa usahihi kabisa.
kamaliza kazi yake.
Kamaliza kazi yake, kwani yeye ndo anacheza? Kauli yake sisi ndo hatuwezi kutupeleka robo fainali. Nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana.
Wazee wanauliza Jemedari ni mchambuzi, CEO au ni nani? Mara wanasema alikuwa anaratibu kampeni za Msola, mambo yakamwendea tofauti, alikuwa anataka ukatibu.
Kwani wewe mimi nikuulize, subiri nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kujua jemedali ni nani, viongozi wangapi wa Simba na Yanga wanaendesha mpira huku wanafanya na kazi nyingine? Wangapi?
Wengi karibia wote.
Mimi sioni hata kosa lake. Yale ni mawazo yake.
Okay, kwamba haya mambo ya kusema uchambuzi yeye ni majukumu yake mengine nje ya
Yale ni mawazo yake. Unaweza ukachukua, unaweza usiachukue.
ukayaacha
Kwa sababu sio amri, sio sheria. Ushanelewa? Na kufanya kazi mona kwenye taasisi nyingine sio yeye wa kwanza. Sio yeye wa kwanza.
wa kwanza
Walikuwepo Yanga mpaka wasemaji pale. Wasemaji wa Yanga na huko na kazi nyingine. Mbona watu hawajaongea hilo jambo? Simba hivyo hivyo. Kuna viongozi wa Simba wanaendesha mpira huko wanafanya kazi nyingine. Uongo? Tena na makampuni makubwa tu.
kweli,
Kwani Mohamed Dewji na makampuni mangapi? Mbona kiongozi Simba? Mbona kiongozi Simba?
na majukumu yake yanaendelea kama kawaida.
Mpira wetu bwana una mambo ya ajabu sana. Na haswa akishaguswa Simba na Yanga tu ndo shida. Shida, shida sana.
Baada ya mechi ile ya Yanga, kuna watu wametoa kauli nzito sana kwamba ile mechi ya Yanga na Singida, watu wanasema pengine hata ligi yetu ubora huu sio, sijui maneno gani, watu wachunguzwe, kauli za kila aina
Ipi? Tuzo, hivyo vitu havijaanza kuongeleka leo. Sijui wachunguze, sijui havijaanza kuongeleka leo. Ushanisoma Simba na Yanga hivyo vitu vinaongeleka sana. Wewe visikilize afu viache. Kwa sababu hiko kitu unachokitaka wewe hakiwezekani na iko kitu ambacho haukitaki wewe vile vile hakiwezekani.
kama vilivyo.
Yaani unachokitaka hakiwezekani, usichokitaka vile vile hakiwezekani.
Inawezekana
Kwa hiyo sikiliza tu afu acha. Kwani Simba na Yanga kusema kuchunguzwa si imeanza leo? Ilikuja marefa, ilikuja si upangaji wa ratiba, vitu kibao. Kipi tulipata jibu? Kipi tulipata jibu? Hakuna tulichokipata jibu. Ushanielewa? Hey, kwa hiyo wazee wa Yanga wangekaa kimya tu basi, kwa sababu jemedali sio Yanga, hata si Simba natupasua. Umeona? Na mara nyingi vitu ambavyo anavyoviongea jemedali vingi vinakuwa ni vya kweli. Kweli.
wazee wa Yanga wakae kimya
Yaani wangekaa tu kimya. Wangekaa kimya kwa sababu haiwezekani.
kimya,
Yaani hivyo vitu wanavyotaka sijui kina jemedali na watu wengine haviwezekani. Kwa hiyo wangekaa tu kimya, ingekuwa busara zaidi. Umeona, wale ni wazee wetu. Umeona, na sisi baraka tunapata kutoka kwao. Umeona, sasa tunavyoona wanavyobishana na watoto wadogo kama kina jemedali, sisi roho zinatuuma. Tunaona vipi wazee wetu, huyu ni mtoto mdogo sana. Nyinyi mmepata pressure ngapi mpaka Yanga kufikia leo hapa? Yaani leo jemedali ndio akunyimeni usingizi? Wewe unavyofikiri wazee wa Yanga mpaka wamefika vile wamepata pressure ngapi?
wameruka viunzi vingi.
Wameruka viunzi vingapi? Mimi nimeshangaa sana kwa wazee wangu. Mimi nawakubali sana wazee wa Simba na Yanga. Sana nawakubali.
Kumbe unawakubali
Nawakubali.
Nawakubali sana. Kwa sababu gani nawakubali? Wanatukaribisha vijana wao. Wao wanavyofikiri bila wao mimi ningependa mnyama.
Wao ndo walitengeneza misingi.
Marehemu babu yangu Musa mara moja, ushanelewa? Mmojawapo katika wale wazee wa Simba, na alikuwa anaipambania Simba. Alikuwa ananishika mkono tunaenda wale shamba la bibi pale.
Mjukuu wangu, twende ukacheki chama lako.
Kwa hiyo mimi nina faida sana na hawa wazee. Si unanielewa? Mimi nimepata baraka nyingi sana kupita kwa wazee wa Simba. Mimi wakina Mzee Dalali wale nipo mdogo wananiona na babu yangu Musa mara moja. Wakina Azim Dewji wananiona mimi wale nipo na babu yangu Musa mara moja. Kwa hiyo wameruka mitihani mingi sana. Jemedari ni mtoto mdogo tu sana kwao. Wangekaa kimya tu basi.
Sawa, neno lolote kwenye draw ya mnyama, lakini pia mchezo ambao mnaenda kucheza kule Namungo.
Unapotaka kufikia malengo yako usimchague mpinzani. Sisi malengo yetu ni kufika hatua za mbali sana kwenye shirikisho. Kwa hiyo tusichague mpinzani. Yoyote tutapangwa naye sisi tutaruka naye.
Hivyo vyote vile.
Ushanaelewa? Na mchezo wetu wa leo na Namungo, kila la kheri chama langu, tupate ushindi wowote. Wowote.
Mpo nyuma alama 5. Anasema bora ulichonacho kuliko kile ambacho unahesabia nita nita nita.
Na nita nacho kina faida sana kwa sababu unakuwa ushamjua mwenzako ana gepu gani.
Mwenzenu hapo lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo ukipoteza ni uzembe wako wewe. Ushaletewa mbinu za mpinzani wako zipo hapa mezani, kwa nini uzifanyii kazi? Kwa hiyo wewe unataka kupambana?
Bwana huyu hapa pita huku na huku.
Manake mbinu za Yanga sisi tushaziona. Manake sikashatuvuka pointi 5. Sasa kwa nini tusiokote tufike pale?
Na mnajua mkishinda zote mnakuwa juu yake.
Najua sisi tukishinda michezo yetu pamoja na kipolo tunakaa juu yake. Kwa hiyo ina faida kubwa sana. Yaani vipolo vina faida kubwa sana. Yaani ukipoteza wewe ndio uzembe wako kwa sababu ushajua mpinzani wangu kashashinda.
Oh, mimi kivyo vyote nipambane.
Kivyo vyote tunauheshimu mpira, una matokeo ya kikatili sana, lakini kwangu mimi kipolo kina faida.
Miraji anasema kipolo kwake kina faida sana. Asante kwa kutazama. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.